Chelewa kwa sababu ya taarifa zetu, lakini kinachozungumzwa hapa hivi sasa lugha ni kwamba upande wa madaktari bado amesimama kidete kwamba mgomo unaendelea, na ninaye hapa naibu wa katibu mkuu katika muungano wa madaktari wa KMPDU ambaye ni Daktari Chibanzi. Karibu sana katika studio. Mmekuwa na mkutano mrefu sana siku hii ya leo daktari, labda ni mambo gani ambayo mmeweza kuzungumzia? Tunafahamu umekuwa ukija ukiahirishwa, lakini baada ya kukaa mliangazia nini?
Naam, shukran Ali kwa kutualika kwa kuweza kusema nini kimetokea leo, siku ya leo.
Ndio.
Na kusema ukweli hatukuafikiana. Na sababu ya kuwa hatukuafikiana kwetu sisi, nadhani kisikiza kuanzia mwanzo tumesema tunataka CBA, Collective Bargaining Agreement. Na tunaangalia miaka 4 ijayo, tunataka tuwe na amani katika sekta ya afya. Na CBA kwetu ni kitu ambacho kitaleta amani katika sekta ya afya. Na hii CBA nadhani historia yake tushaisema.
Ndio, tangu jana.
Tumeenda ni miaka 3. Koti ilitoa muda wa kuweza kuafikiana na kukaa chini siku 21, na kwa bahati mbaya tumefika hapa tulipofika. Na kusema ukweli sisi tumefanya mpaka tunapoweza, tumefika mwisho. Maana kama ni kulipa kama tulivyokubaliana kwenye CBA, sisi hatuwezi kulipa, maana sisi sio serikali.
Ndio.
Naam. Na kama serikali kusema ukweli wako SRC mpaka sasa wako kimya, hawatuambii kitu, hawasemi wanataka watatulipa ama hawatulipi. Maana mtu akisema hivyo basi kidogo amekupatia uelewe ni vipi Sasa mkutano wa leo wao walivyokuja wanataka tufuate njia ambayo ni ile ile tuliotoka, safari ya kuwa tuanze kukaa tena, tuendelee vile vile, tufuate muda ambao na hautawezekana.
Mnaelekea vipi?
Maana kusema ukweli 2013 tulikaa tukaandika return to work formula.
Ndio nilikuwa naja hapo kwenye return to work formula ambayo imetajwa pale na Bwana Gavana. Je, mko tayari kwa makubaliano hayo?
Kwetu sisi Manzu, sio kusema ukweli, tumefika mwisho na tumekuwa na migomo 2011 na 2013. 2011 kulikuwa return to work formula. 2013 kulikuwa return to work formula. Mpaka leo ningekuwa niko nayo nikakusomea hapa Manzu, yale yaliokuwa yamewekwa kwenye ile return to work formula ya 2013 mpaka wa leo hayajatimizwa.
Ndio. Hayajatimizwa.
Sasa mkituregesha huku kwa return to work formula hamtutimizii
Kumaanisha hamurudi kazini mpaka CBA, makubaliano ambayo yalitiwa saini kati yenu na serikali yaafikiwe.
CBA CBA.
Iwapo hayatoafikiwa, kama madaktari mnachukua mwelekeo gani? Mtabakia na mgomo? Na iwapo najua kuna shinikizo zinatoka kutoka pande juu za serikali hivi sasa tunavyozungumza, manake tayari mnahitajika. Tumeangazia kinachoendelea katika hospitali mbalimbali za kaunti mbalimbali kuanzia saa 10, shinikizo zinaendelea. Iwapo sasa hamutorudi, mnachukua hatua gani hivi sasa? Je, mko tayari iwapo ikibidi hata kama ni hamutopewa matakwa yenu, mtafanya nini kama madaktari?
Wakitusukuma, wajua, usema ukweli usemwe na nitausema hapa, madaktari wamechoka kuzungushwa. Na sio madaktari, ni madaktari wote nchi nzima, kuanzia daktari mdogo mpaka daktari mkubwa, wote mpaka maprofesa wote wamechoka.
Ndio. Profesa.
Huo ndio ukweli usemwe. Na tulipofika jukumu letu tumelifanya. Ambaye ana jukumu la kuhakikisha kwamba tunarudi kazini, tunaomba tafadhali alifanya jukumu hili. Na sio kwa kupenda kwetu, lakini jukumu liko, sote tunajua jukumu liko wapi. Tafadhali tunaomba tuweze kutatua suluhisho hili. Kwetu ni CBA. Naam.
Mwisho kabisa, mazungumzo haya ambayo mmeanzisha leo, je, yataendelea kesho ama ndio basi sasa mnasikiza kusikia kutoka kwa serikali?
Tunatarajia kuwa sisi tuko tayari wakati wote kuitwa. Tumeitwa leo, tumeenda. Kwa hivyo pia wakituita kesho, kwa nini tukatae?
Na iwapo serikali itaamua, labda tunafikiria zaidi, waamue labda wafute kazi na vitu kama hivyo, waajiri watu wengine, je, mko tayari nyinyi kama madaktari?
Manzu, madaktari wanatoka Kenya wakienda nchi zingine wakalipa vizuri.
Kweli Lesotho kule wanaenda Afrika Kusini.
Mkitufuta sisi mtatoa wapi madaktari? Ule ndio ukweli usema, mkitufuta sisi mtatoa wapi madaktari? Na afadhali niseme hapa, madaktari wamechoka. Mkitufuta ni sawa, lakini mtatoa wapi madaktari? Mtakuwa mmeharibu, tunataka kutengeneza sisi.
Maana tukikwamia CBA ni kwamba tunataka kutengeneza tuwe na amani katika sekta ya afya. Mkisema matufuta kazi, mjue basi mmeharibu.
Asante sana Daktari Mwachonda Chibanzi ambaye ni naibu wa katibu mkuu, mtazamaji, katika muungano wa madaktari ambao unafahamika kwa jina la KMPDU, ambaye bado wanaendeleza mazungumzo kati yao na hata serikali. Na hapa kama anavyotuelezea leo, mazungumzo ya kuweza kukwamua mgomo huu ambao unaoendelea, tunaomba sana yaendelee angalau kesho, labda tukiamka kidogo kuwe na afueni, hususan kwa Wakenya ambao wanategemea sana huduma za afya, hususan katika vituo ama hospitali za serikali. Nimekuwa wako Ali Manzu kwa niaba ya wenzangu ambao tunasaidiana sana kufanikisha taarifa. Kuanzia saa 10 tumekuelezea picha halisi ya namna mambo yalivyo kuhusiana na mgomo huu, sehemu za mashinani, maeneo mbalimbali, na hata hivi sasa ambapo baada ya kutoka tu kwenye mkutano kukutana na waziri amefika hapa na akatuelezea msimamo ambao uko hivi sasa. Tunaelewa kuna shinikizo kutoka kwa serikali ambazo zinaendelea, na hivyo tunaomba mazungumzo haya yaendelee angalau kukwamua mgomo huu. Naitwa Ali Manzu, naomba tufanye tena kama hivi hapo kesho. Kwa heri kwa sasa.